Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mtatu tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mwijaku, Diamond pamoja na Majizo. Unaambiwa Majizo na Diamond bifu lao sio la kuisha leo. Mwijaku amejitokeza hapa kwa Diamond baada ya kuona Diamond Platnumz ameamua kwenda kuwapokea watangazaji wapya ambao walikuwa ni watangazaji wa Majizo kutoka pale EFM. Bifu hili ni zito sana. Diamond na Majizo bifu lao haitokuja kuisha kwa sababu moja, unaambiwa Majizo alimzalisha Hamisa Mobetto, Diamond akasema kwamba isiwe kesi na mimi lazima nitazaa na wewe mwanamke. Hapo kabla Diamond hajafungua hata kituo cha redio. Lakini baadaye tunaona wameanza kuwa ni watu ambao wanachukuliana watangazaji. Alikuwepo Maulidi Kitenge mwanzoni kabisa, alikuwa pale EFM, lakini Diamond akamchukua. Alifanya pale kwa mkataba wake umeisha, hakutaka kuongeza, akawa amerudi tena kwa Majizo. Majizo ikabidi tena wachukue watangazaji wa Diamond kipindi cha Worship Sunday, ilikuwa ni wakina Masanja pamoja na yule mama yule moja hivi jina lake limenitoka, akawa amewachukua Majizo. Diamond ikabidi achukue watu wengine pia, akaamua kuchukua baadhi ya watu wengine ambao pia ni watu wa wainjilisti. Lakini hawajaishia hapo. Diamond baada ya kuona amechukuliwa wale watangazaji wake akina Masanja, imebidi aende akachukue sasa watangazaji wake ambao walikuwa wanakubali, wale ambao walikuwa wanakubali Majizo, Diamond akabidi awachukue. Maana yake hapo kama ulikuwa unalipa milioni 1, basi anakuambia mimi nakupa milioni 2 au nakupa milioni 1,500,000. Utabaki sehemu ambayo ndipo unalipa milioni 1, kwa sababu watu wanaangalia pesa. Siku hizi watangazaji tunatafutwa kama pesa, tunatafutwa sana kama pesa. Kwa hiyo inabidi tujivunie sana kwa sababu thamani yetu imepanda. Thamani yetu imepanda kweli kweli, inabidi tujivunie mno. Na ni jambo zuri kwa kweli. Mimi nafurahia kuona tunapata thamani kiasi hiki, tunapata kutambulika kiasi hiki. Sasa Diamond baada ya kuwa amepost hiyo video na kujiita Sheikh Mansur, Mwijaku kaja akasema kwamba slide ya mwisho utamfanya Majizo ndoa aione ni chungu, pumbafu zake kabisa. Huyu ni Mwijaku anakwambia slide ya mwisho utamfanya Majizo aione ndoa yake ni chungu kabisa, pumbafu zake. Wasa kwamba kule hali yake sasa hivi sijui ipoje kwa kweli. Yaani Majizo anamfikiria mara mbili mbili hali yake ipoje, maana Diamond amejua kumnyosha. Huyu kijana kwenye swala la uvunjifu wa amani yuko vizuri sana. Diamond ashindani kwenye muziki tu, mpaka kwenye biashara yuko vizuri sana. Sasa Majizo mtaalamu atawakalisha tu, wala sio shida, ni swala la muda tu. Yaani yeye muda si mrefu atamchukua. Wasema of course Majizo alimchukua Jonijo kutoka Wasafi, na sasa hivi mambo ya kuchukuliana watangazaji inaendelea kama kawaida. Wasema kwamba Mwijaku wewe ni chawa, acha kuwatusi wenye hela zao matajiri. Wasema kuna drafti la hivyo jamani. Wasema kwamba money talk jamani, pesa inaongea kuliko chochote. Diamond anatumia pesa sana kuendesha mambo yake. Anatumia pesa kuendesha mambo yake. Kwenye swala la biashara Diamond ni mshindani mzuri sana, yuko vizuri. Wasema Mwijaku mke wake yule Aba Nuksi Bara. Wasema Mwijaku weye ulini mpumbavu tu, one mwehuwe sana. Hiki si ni kikabila gani maskini wa Mungu. Wasema weye ni mpumbavu tu Mwijaku, acha kuzingua tena, mpumbavu sana, hauna akili. Unamfananishaje Diamond na Majizo? Majizo ni mkubwa kuliko Diamond kwenye masuala ya media. Wasema kutoka hapa unaanza kumponda Simba, ila wewe Mwijaku unateseka sana kwa kweli. Wasema chunga mdomo wako, nuksi unazijua wewe. Nuksi unazijua. Wasema kwamba Jizo akatafuta Majizo akatafuta mwenyewe choko choko. Sasa akajifanya anawashawishi, lakini wapi? Lilian Masanya pamoja na Masanja aliwachukua. Lilian pamoja na Masanja aliwachukua. Diamond akakaa kimya. Sasa Diamond ameamua kumpiga triple na lazima atakufa. Umeyataka mwenyewe. Sasa Mwijaku fala sana wewe kwa kweli, fala sana. Hata kama amemchukua ila sio shida zake. Wasema kwamba Mondi anamtaka nini Majizo, lakini maana Majizo katia mimba kwa Mobeto, naye katia mimba. Majizo kaleta watangazaji wake, Mondi kawachukua. Sema nini? Wanajuana wao hawa watu, sisi hayatuhusu sana. Ila Diamond ni mkorofi sana kwa kweli. Diamond ni mkorofi mno. Anajiita Sheikh Mansur. Sheikh Mansur huyu wanadai ni mkorofi sana kwa sababu anachukua watangazaji wa wenzake wakati wenzake bado wanahitaji. Wasema bosi wangu Diamond Platnumz. Wasema naam ya habibi. Wanasema kwamba jamani, Majizo kule aliko hali ni mbaya sana. Akiona hivi Diamond anapiga mwingi basi lazima achanganyikiwe. Wasema baba lao da fanya uone. Wasema kwamba Sheikh Mansur, ukisikia unyanyasaji ndio huu sasa jamani. Sheikh Mansur kwenye ubora wake mpaka kichaa wangu Oscar umemchukua, ila wewe jamaa una sifa kweli kweli. Diamond ni hapana. Wasema Sheikh alitoboa pua na masikio kisha akavaa eleni na kusuka nywele hadharani. Aisee, acha kudharau dini ya Kiislamu kwa sababu ya pesa ulizonazo. Unasema kwamba huyo ndio Simba ninayemjua mimi, akitaka jambo lake linafanikiwa tu, no matter what, lazima atafanya hivyo. Diamond hajawahi kushindwa mwanangu, mashallah. Wasema naona watatu hapo, ila asubuhi tumetambulishwa Hando na Kitenge, sijui mwingine ni nani. Mmoja ni Oscar. Wasema kwamba da aise, anaitwa Sheikh Mansur bin Dangote, tajiri moja hivi, mtoto mdogo kutoka familia ya kimaskini aliyepambana na kuinuka na kuwa tajiri na kupenda sana mzee baba. Wasema kwamba Azela kuchomoa betri piga kwenye mshono, Majizo kazi anayo. Maana aliyataka mwenyewe. Wasema kwamba Majizo kadondokea pua. Money talks. Pesa inaongea kuliko mzaramo. Ise, unaambiwa kwamba hivi Maulidi na Morrison tofauti yake ni nini? Maulidi pamoja na Morrison, Bernard Morrison mchezaji wa Young, tofauti yake ni nini? Kwa sababu Morrison pia anabadilika badilika, leo yuko huku, kesho yuko kule. Sasa mbona kama Rolls Royce yetu ishaanza kuchubuka rangi bigi ametenesi ama nini? Sasa kwamba hii hela nyie ni hatari kweli kweli. Pesa inahamisha watu, pesa inawabadilisha watu. Kwa sababu Diamond ulikosa sana kumrudisha huyo Maulidi Kitenge, yani sura yake imekaa kinafiki sana. Huyo sometimes uwe unasikiza ushauri wa watu wengine, cause usije kufanya michezo ya chess. Hapa unatema matapishi na kurudisha tena ya chess. Wamemfukuza Lampard then wanamrudisha wenyewe. Kikweli hapo unakuwa unakosea sana. Yaani hapo unakuwa unakosea sana Diamond, sio vizuri. Mambo hayo unakwambia sio vizuri kuchukua mtu na kumrudisha, unamkataa tena unamrudisha, manake inakuwa haipendezi kabisa. Wasema kwamba da ise Mondi anopiga mwingi kweli kweli, Diamond kaupiga mwingi tena mwingi kweli kweli, yani hauelezeki. Anyway, lakini acha tuone hii movie inaishia wapi. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, tuna maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye, endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.